Serikali imeridhia kusalia kwa idadi ya wachezaji 10, na tulifahamu hapo siku za nyuma wengine walikuwa wasema haistahili wachezaji 10. Tukaona Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ikisema kwamba pengine kutakuwa na punguzo la wachezaji aidha kufikia watano. Kuna kipindi ikasema kwamba itakuwa watatu, lakini kuna kipindi ikasema itakuwa na idadi ya wachezaji 7, tukaishi na wachezaji 7, imefikia idadi ya wachezaji 10. Kuna wengine wakawa wanapinga, na sasa serikali yenyewe imeamua kuridhia sasa ile idadi ya wachezaji 10 kuendelea kusalia katika ligi kuu soka ya Vodacom Tanzania Bara. Hii ina manufaa kwa soka letu.
Yeah, manufaa yataendelea kuwepo, sio tu yapo, yataendelea kuwepo kwa sababu tulikuwa tuna mchakato, tumepitia sehemu nyingi, ilikuwa kwamba wachezaji watano, 7, 10 kama jinsi ambavyo umeainisha, lakini mwisho wa siku serikali imeridhia kwamba wachezaji wasalie wale wale 10, japo awali wizara yenye dhamana katika michezo iliweka kwamba wanahitaji iwe wachezaji wawepo wapungue wafikie wachezaji watano. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo kilileta maelezo tofauti, lakini mwisho wa siku imeamuliwa wabakie wachezaji 10 na ina manufaa kwenye soka kwa sababu wachezaji kuwa wengi, hata kama itafika hatua wanakuja 20 itakuwa vizuri. Yaani kwamba kitu cha msingi ni wachezaji wa ndani wapambane. Tuseme tusingekuwa na wachezaji hata kutoka nje, kama hao ambao wangekuwepo ndani hawapambani, hawaonyeshi ufanisi mkubwa wanapokuwa ndani ya uwanja, sifikiri kama tungekuwa tuna timu ambazo zenye ubora. Wanaokuja kutoka nje wanakuja kuongeza chachu, wanaongeza kitu na wanaboresha kile ambapo wako navyo. Unaweza kuangalia hata ligi kuu soka nchini Uingereza, wachezaji wa kigeni ndio wachezaji ambao wanaonekana kufanya vizuri zaidi. Unaweza ukarejea misimu minne mitano hivi karibuni, ni mchezaji mmoja tu wa Kiingereza ambaye ameweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa ligi ambaye ni Henderson, kachukua tena msimu huu. Ukiangalia misimu yote iliyopita hapo wanachukua wachezaji kutoka nje. Ukija hata kwenye eneo la ushambuliaji unaangalia wafungaji bora kama msimu ambao uliopita kabla ya huu, wafungaji bora wote walitokea Afrika, namzungumzia Pierre-Emerick Aubameyang, Mohamed Salah sambamba na Sadio Mane. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hata nchi ambazo zimeendelea wachezaji wa kigeni ndio ambao wanaenda kuongeza kitu kwa wachezaji wazawa. Kwa hiyo kwamba kusalia wao 10 itakuwa ni vizuri, na tena watafutwe wale ambao wana ubora mkubwa ili hawa wazawa waendelee kujifunza kwa wale ambao wameongeza kitu kwenye soka. Tuendelee kutafuta wachezaji ambao wana ubora mkubwa, sio tunaenda kwa vile na wachezaji 10 basi tunaenda kuchukua mchezaji ambaye ukipima kwenye mzani unaona amezidiwa. Unaweza kutoa mfano kama Yanga. Yanga msimu ambao umepita wamesajili rundo kubwa la wachezaji wa kigeni, miongoni mwao unaweza kumzungumzia mtu kama Ikpe. Angalia ubora ambao Ikpe anao, ni inafika hatua bora uwe na kina Waziri Junior hata watatu kwenye timu yako kuliko kuwa na Ikpe mmoja ambaye hakulipi na ile pesa anayolipwa ni pesa inayoenda nje, sio pesa inayobakia ndani. Bora umtafute mzawa ambaye anaweza akakufungia magoli 10 ukamlipa pesa ndogo kuliko kwenda kutafuta mchezaji ambaye unaamini ni wa nje lakini ubora wake ni wa kawaida akakufungia magoli 4 na mwisho ukawa unamlipa hela nyingi na wachezaji wa ndani wakaendelea kuwa chini.
Naam, Simba, Yanga pamoja na Azam ni timu ambazo tunafahamu zinakuwa mara nyingi na wachezaji ambao ni bora na zinafanya vizuri, na mara nyingi timu hizi zimekuwa zikitoa wachezaji katika timu ya taifa, kwa maana Simba, Yanga na Azam ndo tumeshuhudia zikitoa wimbi la wachezaji wengi kuliko timu nyingine kwenda kucheza katika timu ya taifa ama timu za taifa hapa nchini. Je, Simba, Yanga, Azam tunafahamu na hao ndo watakuwa na nafasi ya kusajili aidha hiyo idadi ya wachezaji 10. Timu nyingine sidhani kama zitaweza kufikia idadi ya wachezaji 10 wa kigeni. Simba, Yanga, Azam zikasajili wachezaji 10 wa kigeni. Timu ya taifa, tutapata timu ya taifa aina gani? Kwa sababu tunafahamu hivi vilabu ndo vina nafasi kubwa sana katika mashindano mbalimbali, hususan katika ngazi ya kimataifa, lakini pia hapa nchini Tanzania, na ndio vimekuwa vikitoa wachezaji wengi kwenda kucheza katika timu ya taifa.
Tutapata tu kwa sababu ukiangalia au Simba ambao unazungumzia Shafika Katoa alishakusajili wachezaji 9, ilibaki nafasi moja kwa msimu uliopita ambayo ilikuwa inahusishwa huku atarudi huku atarudi, ambao nafikiri Luiz amekuja ameingia, wametoka wale Brazil wawili, bado zimesalia nafasi kama 8 nafikiri. Yanga waliwahi kufikisha wote 10, ikabidi wamwache mmoja ambaye alikuwa ni Kindoki, na wameendelea kutoa wachezaji kuelekea kwenye timu ya taifa. Azam vile vile walikuwa na wachezaji 8 wa kigeni, na kuna moja ya mchezo kabla kina Ngoma hawajaachwa kwa muda mrefu waliwahi kuanzisha wachezaji 9 wa kigeni, wawili tu ndio walikuwa ni wazao, lakini bado wameendelea kutoa kwa sababu wale wazao ambao wanacheza katika hivyo vilabu ubora wao ni mkubwa tofauti na kulinganisha na timu zingine. Na ndio maana nasema kwamba kama ingekuwa tunaona kutokuwa na wachezaji wa kigeni hakuna faida kwenye ligi yetu, basi hizi timu ambazo zina wachezaji wazawa zilikuwa zina nafasi ya kufanya vizuri zaidi. Kuna timu kama JKT Ruvu hawana mchezaji wa kigeni hata mmoja. Angalia nafasi ambayo wamemaliza kwenye ligi msimu huu. Na timu zingine ambazo zipo nyingi ambazo hazijabahatika kusajili wachezaji wa kigeni, na hata zile ambazo zina wachezaji wa kigeni bado unaona ubora ambao wako nao labda wana wawili wana watatu zinakuwa zipo chini. Kwa hiyo hawa wachezaji wa kigeni wanachangia kwa kiasi kikubwa Angalia mchezaji bora msimu huu ni Clatous Chota Chama. Ametokea wapi? Unaona? Angalia contribution ya wachezaji kama kina Luis Miquissone kwa klabu kama ya Simba. Angalia mchezaji kama Bernard Morrison kwa ubora wake ambayo timu zinavutana kumhitaji.
Ambayo wanamgombania.
Yanga wanasema na mkataba, Simba wanaonyesha amemsainisha. Unakuja unaangalia wachezaji kama kina Lamine Moro, angalia kitu ambacho amekiongeza kina Fraga, unaona kabisa wachezaji wa kigeni kuna vitu wanaongeza kwenye klabu. Kitu cha msingi ni kuendelea kutafuta wachezaji ambao wana ubora kubwa klabu.
Lakini faida inabaki kuwa kwa klabu, lakini sio kwa taifa.
Kwa taifa inakuwepo kwa sababu angalia wachezaji ambao wapo timu ya taifa. Umezungumza hapo Simba, Yanga, Azam, unazungumzia kina Manula, umeona? Unazungumzia watu kama kina Erasto Nyoni, kina Yonda ni kabla hawajaachwa na Yanga, unazungumzia kina Shabalala, wote hao ni wachezaji ambao wanazunguka katika hizo timu. Unakuja kwenye eneo la kiungo, unazungumzia wachezaji kama kina Mudathir Yahya, unazungumzia kina Faisal Salum, kina Jonas Mkude, kina Mzamiru Yassin, wote ni wachezaji ambao wanapata weledi wa kutosha kupitia kwa wachezaji wa kigeni ambao wako kwenye timu zao na hata makocha ambao wako nao na hata mfumo wa program ambao unaendeshwa na walimu wao kulingana na ubora wa wachezaji ambao wapo, kwa sababu sifikiri mazoezi ama program ambazo zinafanyika kwa Simba zinaweza zikawa ziko sawa na Alliance ambao tumewashuhudia wameshuka daraja msimu huu, au ziko sawa na Mbao. Lazima zitakuwa tofauti kulingana na ubora wa wachezaji ambao kila timu kuna. Hata kocha wa Alliance aliwahi kusema kwamba hizi timu za juu hii baada ya sababu ya wachezaji watano zinaonekana kuwa ndo zitakuwa zina nafuu zaidi. Hiyo yote alizungumza vile ni kulingana na ubora wa wachezaji ambao wapo katika hizo timu, na ukiwazungumza unazungumza wachezaji ambao wana ubora mkubwa kuliko wachezaji ambao wazawa katika ligi yetu.
Sawa, haya tusubiri tuweze kuona nini ambacho kitajiri. Lakini sasa vilabu vinatakiwa kusajili wachezaji wenye ubora zaidi, si kusajili tu wachezaji kutoka nje.
Ya, hicho ndo kitu cha msingi ambacho nataka kuzingatia. Yaani cha msingi sana, kwa sababu kusajili tu wachezaji 10 unaweza ukawasajili. Lakini je, wale ambao unawasajili kwenye mzani na wale ambao uko nao? Kwa mfano kama Yanga wanahitaji kwenda kusajili mshambuliaji. Molinga ameondoka, Patrick Sibomana ameachwa na Ikpe ambao wote walikuwa wana mchango kwenye safu ya ushambuliaji. Je, mshambuliaji unayekuja anatakiwa awe ni zaidi ya Waziri Junior. Yaani ili Waziri aweze kupata vitu kutoka kwa huyo mtu. Sifikiri unamsajili mchezaji kutoka nje ya nchi, anakuja akae kwenye benchi, mshambuliaji awe anakaa kusubiri kushangilia magoli anayofunga Waziri Junior. Sasa tuseme kwa ubaya kwamba eti Waziri hastahili kuanza kwenye kikosi cha Yanga, lakini kama Yanga watamleta mshambuliaji basi anatakiwa awe ameongeza kitu. Yaani awe ni mchezaji mwenye ubora mkubwa kuliko Waziri, ili Waziri Junior alipoishia pale akiwa na mbao yake kwa magoli 13 wa msimu uliopita na pasi za mabao 8, aongeze kasi ili aweze kupita pale alipoishia msimu uliopita. Lakini kama msimu unakuja kuanza, Yanga wamemleta mshambuliaji kutoka nje ya nchi ambaye ana ubora wa kawaida tofauti na, yani amezidiwa ubora na Waziri, sifikiri kama Waziri Junior atakuwa na stress. Atakuwa anacheza akiwa ana enjoy kwamba anajua huyu ambaye aliokaa kwenye benchi kule hanifikii kwa chochote, mimi nina nafasi ya kuendelea kucheza. Kwa hiyo inabidi watafute katika kila eneo ambalo watamleta mchezaji kutoka nje, basi awe ni mchezaji ambaye ana ubora mkubwa kuliko wazawa ambao wanacheza katika ile eneo, ili kuweza kuwaamsha wale wazawa waongeze ubora mkubwa.
Naam, sawa, ni kuhusiana na idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni. Hili tutakuja kwa wakati mwingine tuweze kulitazama lenyewe kwa undani zaidi, walau kwa sababu watu bado kuna maswali. Je, watu wanaweza kujiuliza lengo la serikali kuruhusu hii lengo ni nini? Pengine kama ambavyo umesema huenda ikaleta faida na kuongeza chachu kwa wachezaji wetu kuweza kujituma zaidi, walau hata na wao kwenda kutafuta nafasi katika mataifa mbalimbali, kama ambavyo tunashuhudia wachezaji wengine wanakuja hapa na wanang'ara na wakaendelee kung'ara kwenye mataifa mengine ambayo watakuwa wanakwenda. Sawa, taarifa hiyo inatupa nafasi sasa ya kuvaa mikanda na kupanda ndege kwenda kuyatazama yale ambayo yamejiri katika ukanda mwingine kwa maana ya kimataifa. Twende tukatazame ni yapi ambayo yamejiri. Tunafahamu kulikuwa na UEFA imeweza kuanza pamoja na Europa kwa maana UEFA ndogo, na baadhi ya timu sasa zikiaga rasmi katika mashindano haya ya UEFA pamoja na Europa.
Yeah, leo kwanza kuna michezo ya robo finali kule Uingereza inachezwa. Manchester United watakuwa uwanjani, International Milan watacheza dhidi ya Bayer Leverkusen. Kwa michezo leo iko hiyo miwili, kesho itakuwa michezo mingine tena ambao ni Sevilla watakuwa dhidi ya Wolves na michezo mingine ambayo itaendelea kuchezwa, lakini na UEFA Champions League nayo itakuja kuendelea baada ya michezo hii tarehe 12 mpaka tarehe 15, ambapo tutashuhudia Bayern Munich watakuwa dhidi ya FC Barcelona, PSG watacheza dhidi ya Atalanta, RB Leipzig watacheza dhidi ya Atletico Madrid na Manchester City watacheza dhidi ya Lyon. Lakini kwa leo ni Europa, na miongoni mwa timu ambazo zinaonekana kuwa na nafasi kubwa, huwezi kuacha kutaja International Milan, lakini unakutana na kigongo cha Bayer Leverkusen, tena watakuwa wanakutana kule kule Ujerumani, ambapo unafikiri hata mazingira yana nafasi ya kumfavor zaidi Bayern kuliko International Milan. Lakini kwa Manchester United, aina timu ambayo wanaenda kukutana nayo ni timu ambayo wameizidi kwa kiasi, inaonekana kabisa wana njia nyepesi na ubora ambao Manchester wako nao, licha kuwa wamemaliza ligi katika mazingira magumu kidogo, kwa maana ya ile hatua ambayo walikutana nao kwenye ya FA kule walipotolewa na Chelsea, kidogo iliwaharibia ule mwenendo wao, lakini bado tarudi kwenye njia, watapambana na nafasi ya kusogea mbele zaidi.
Na mpaka hapo tunakuwa hatuna la ziada baada ya kupitisha kwenye yale machache kati ya mengi ambayo yalikuwa yamejiri katika upande wa kimichezo ni kimataifa, pia tukitazama kuhusiana na michuano ya Europa pamoja na UEFA ambayo pia kuna michezo kadhaa ambayo itaweza kuendelea siku hii ya leo. Mimi ni top score right footer jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Chazi, ni kwa sambamba na mwanamichezo mwenzangu Omar Hassani mzee wa Dimbani. Tukutakie wakati mwema na tukutane wakati mwingine tena kwa ajili ya kuyatazama yale ambayo yatakuwa yamejiri katika upande mzima wa kimichezo. Na sasa hivi ni kuhusiana na masuala mazima ya usajili, tutafahamu nani atakuwa amekwenda wapi na nani atakuwa amerudi wapi, lakini pia kuhusiana na swala la Bernard Morrison. Endelea kwa karibu na Uhondo TV, utakuwa ya kujua maamuzi ni yapi ambayo yatakuwa yamefikiwa na shirikisho la soka hapa nchini Tanzania kwa maana ya TFF, na kuweza kujua Morrison ni Yanga ama Morrison ni Msimbazi. Asante.